Na huu hapa mjadala mzito kabisa ambao umeibuliwa na mtu anaitwa Bob Chacha Wangwe. Ni mwanasheria lakini pia ni mtetezi ama ni mwanaharakati wa haki za binadamu na ni mwanachama cha Demokrasia na Maendeleo. Ni moja kati ya watu wa Chadema ambao wanaonekana wako lil kabisa. Ameibua mjadala ambao umepelekea katibu mkuu wa chama hicho John Mnyika kuingilia kati na kujibu. Bob Chacha Wangwe kupitia Twitter ameposti picha hiyo hapo akiwa na John Pambalu, alafu akaanza kuandika hivi: ibara ya 4 kifungu cha 5 kidogo cha kwanza D ya katiba yetu ya Chadema imeweka ukomo wa umri wa kuwa mwanachama wa BAVICHA wa miaka 35. Hiyo ni kusema kuwa ili uwe na sifa ya kugombea nafasi yoyote ya uongozi wa BAVICHA unatakiwa kuwa na umri usiozidi miaka 30 ili isitokee ukalazimika kuwa nje ya uongozi ukiwa bado madarakani. Kutokana na uzoefu na mahitaji ya sasa, ibara hii inatakiwa kufanyiwa marekebisho ili iende hadi miaka 40, kwa sababu sio hoja yenye mashiko kwa mwenye akili yeyote kwamba mtu mwenye miaka 31 hana sifa ya kugombea BAVICHA au kwamba mtu mwenye miaka 40 sio kijana. Nakumbuka katika uchaguzi wa BAVICHA wa mwaka 2019 kuna watu majina yao yalienguliwa kwa madai kuwa wana miaka 30 na siku kadhaa, wakiwemo Mdude Chadema, Nyagali na Alphonse Lusako. Ukimnyima mtu mwenye miaka 31 kugombea katika baraza la BAVICHA, unataka agombee wapi? Bazecha? Haiwezekani. Vijana wanapopata uzoefu wa uongozi wakiwa BAVICHA, katiba inawaondolea sifa ya kuwania nafasi za uongozi. Badala yake wanalazimika kwenda kupambana kwenye nafasi za juu katika chama kama kamati kuu ambazo wanaishia kuenguliwa. Kutokana na ufinyu wa nafasi, katiba lazima ifanyiwe marekebisho. Uongozi mpya wa Chadema umejipanga kufanyia marekebisho katiba yetu. Suala hili halitakiwi kusahaulika hata kwa bahati mbaya. Vijana kama kina Twaha Mwaipaya na John Pambalu kwa miaka 5 ambayo wamekuwa, akaishia hivyo. Sasa John Mnyika amekuja kumjibu, ameandika hivi: hili sharti la umri wa kugombea BAVICHA taifa kuwa awe na umri usiozidi miaka 30 wakati wa uchaguzi husika halipo kwenye katiba ya Chadema, bali lipo kwenye mwongozo wa BAVICHA kipengele cha 5 kifungu kidogo cha 10C. Sharti hili ni muhimu ili kiongozi wa vijana asilazimike uongozi wake kukoma akiwa bado madarakani kwa kukoma wanachama wa BAVICHA kwa mujibu wa kipengele cha 4 kidogo cha 5 cha kwanza D akifikisha miaka 35. Wanachama wa kawaida wa BAVICHA kwa mujibu wa kipengele cha 4 kidogo cha kwanza 1A ni miaka 18 mpaka 35. Hivyo miaka 40 sio kijana, iwe ni kwa tafsiri ya Chadema au ya mkataba wa vijana wa Afrika au ya Umoja wa Mataifa. Kwa maoni yangu, kuongeza umri kwa ujana ni kufanya vijana waongozwe na wasiokuwa vijana na pia kuruhusu wa rika la miaka 36 hadi 40 kushindana na rika la miaka 18 mpaka 30. Ni kufanya vijana halisi ambao BAVICHA ndio kitalu na tanuru lao la uongozi kuzidiwa na rika hilo ambalo lina uwezo zaidi wa kifedha, uzoefu na kadhalika. Chadema ikiruhusu hali hiyo haitakuwa na BAVICHA kama uliokuwa nayo 2006 mpaka 2024, na kwa kweli maono na malengo ya kuanzishwa kwa BAVICHA yatapata athari hasi. Ufumbuzi wa hoja yako kwa maoni yangu ni: mosi, vijana wanapopata mamlaka ya kuongoza vijana wenzao watumie majukumu yao kuonyesha vipawa na vipaji vyao na kujenga kukubalika kwa ajili ya kushinda kwenye chama. Pili, kuanzishwe baraza la rika la kati BARIKA lijumuishe wote wenye umri kati ya ujana BAVICHA na uzee BAZECHA ili kuwe na wigo mpana wa ama wenye umri 31 na zaidi ama kuongoza chama au kuhamia BARIKA. Pendekezo la kuongeza umri tulikataa wakati tunaandika mwongozo wa BAVICHA nikiwa mkurugenzi wa vijana 2006, tulikataa 2009, tulikataa 2014. Binafsi nilishawishiwa sana na vijana na chama chenyewe. Binafsi nilishawishiwa sana na vijana na chama chenyewe nigombee uwenyekiti wa vijana 2009, lakini msimamo wangu Ilikuwa tutoe nafasi kwa vijana wadogo na wapya. Uchaguzi ulipovurugika nikaongoza BAVICHA kwa mpito mwaka 2011, wakati huo huo nikiwa mkurugenzi wa habari na uenezi. Kwa mantiki ya hoja yako, ningeweza kuongoza BAVICHA mpaka mwaka 2020 nilipofikisha miaka 40. Katika hali hiyo, vipaji vya watu kama wakina Heche, Sosopi na wengine visingeonekana. Hivyo ndivyo ambavyo amejibu John Mnyika alipokuwa akimjibu Bob Chacha Wangwe, jambo ambalo limeibua komenti nyingi sana. Moja kati ya wadau wamekuja pale ameandika, swali langu kwako Mheshimiwa John Mnyika, kijana wa kiume mwenye umri 36 hadi 45 kwenye chama atakuwa kwenye baraza lipi? Maana hawezi tena kuwa BAVICHA kwa kanuni tajwa na hawezi kuwa BAZECHA vile vile. Kuna kitu binafsi naona hakipo sawa, tunapaswa kufanya marekebisho kwenye hili. Mtu mwingine ameandika, ninashukuru sana katibu kwa majibu mazuri kwa mtoa wazo, nasi tumefahamu. Aidha, ikumbukwe umri uliowekwa umeonyesha kutengeneza vijana wengi wazuri ambao hadi leo hii ndo tunaona matunda yao katika chama. Mtu mwingine ameandika nice response full of facts. Mtu mwingine ameandika nadhani kama hili pendekezo lako la Barika lifanyiwe kazi na litiliwe mkazo kuwa uwezekano mawazo mbadala, nguvu na mchangano chanya unapotea kwa wenye rika la kati kwa kuwa hawana platforms za kuweka mchango wao. Mtu mwingine ameandika hekima iendelee kukutawala kaka. Mtu mwingine ameandika absolute logic argument. Mtu mwingine ameandika tubaki hapo hapo, wadogo zetu nao wapate pahala pa kuanzia. Mtu mwingine ameandika na shauri iitwe Barikacha, baraza la rika la kati la Chadema. Mtu mwingine ameandika safi. Mtu mwingine ameandika Bob Wangwe anatumwa na Heche kuhujumu juhudi za Nimo. Mtu mwingine ameandika safi. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia huo mjadala ambao umeanzishwa na Bob Wangwe ambaye alikuwa anahoji umri wa kuwa BAVICHA na BAZECHA ni kama kitu hakipo sawa, lakini katibu wa Chadema amelijibu kwa uwazi na kwa ufasaha kabisa. Nini maoni yako kufuatia hili hapa? Hii ni VOT Media, tumechangamka.